Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa ndani na mipango ya serikali Fred Matiang'i hii leo amezuru makao makuu ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA hapa jijini Nairobi kuzindua bodi mpya ya mamlaka hiyo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi hivi sasa anatufahamisha zaidi, anaungana nasi moja kwa moja. Najua kulikuwa na mengi yaliyokuwa yanajadiliwa hata katika NTSA, hususan kuhusiana na masuala ya usalama, usajili wa magari na kadhalika. Sijui kama hayo yamezuka ama ilikuwa ni masuala tu ya kuwepo kwa bodi mpya katika NTSA.
Naam, Nimrod, labda ni kukosoe kidogo ni kwamba Waziri Fred Matiang'i bado hajafika katika afisi hizi za NTSA, lakini ni kwamba tunamsubiri. Tumearifiwa kwamba atafika hapa muda mfupi kutoka sasa, lengo likiwa ni kukutana na wale wanakamati wapya walioteuliwa na waziri wa usafiri hapo jana na majina yao kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Kwa hivyo anakuja Matiang'i hapa kukutana na wanakamati hao wapya, ikiwa ni mara ya kwanza kwa hiyo mamlaka ya NTSA kuhamishwa Wizara ya Usafiri na Uchukuzi wa Taifa na kuhamishiwa katika Wizara ya Usalama wa Ndani baada ya ile agizo ya Rais Uhuru Kenyatta, na katika kile alichokisema kwamba ni katika kurahisisha na kufanya huduma katika mamlaka hiyo kuwa rahisi na hasa katika kuwafikia Wakenya. Nimrod, kwa ufupi nikikwambia baadhi ya hao ama majina ya hao wanakamati ambao waliteuliwa na Waziri James Macharia na majina yao kuchapishwa hapo jana, ikiwa ni pamoja na John Obocha, Catherine Waweru, Alice Chesire, Francis Mwongo, Moses Gashemi na Meshak Kidenda, wakichaguliwa kushikilia hatamu katika ama kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Lakini wakati ambapo tunamsubiri Waziri Fred Matiang'i, utakumbuka kwamba anafika hapa na kuna watu wawili ama maafisa ambao walikuwa wanatumikia NTSA ambao walikamatwa siku chache zilizopita kwa kuhusika katika kupatiana zile nambari za gari zilizofanana na moja ya gari ambalo lilichangia ama lilihusika katika lile shambulizi la kigaidi eneo la Dusit. Kwa hivyo tunatarajia Waziri Matiang'i kuangazia masuala tofauti na ni jinsi ambavyo baada ya mamlaka hiyo kuhamishiwa katika wizara yake ataweza kuishirikisha na hasa katika kupambana na vita vya ugaidi na usalama kwa jumla, tukiwa tunamsubiri hapa aweze kutuzungumzia hali hiyo. Kwa hivyo Nimrod, sisi hapa ni kusubiri kwa muda mfupi ambao tumeambiwa sasa atafika muda mfupi kutoka sasa, ili kwa kina aweze kuzungumzia yale ambayo watakuwa wanayangazia na hasa shughuli za usalama katika nchi kwa sasa. Nimrod, tutamsubiri kisha akifika basi tutazidi kuwafahamisheni wananchi.